Ni rasmi sasa, klabu ya Al Ittihad Tripoli ya Libya imethibitisha kumsajili mshambuliaji wa zamani wa Simba raia wa Kongo Jean Othos Baleke kwa mkopo wa miezi 6 kutoka klabu ya TP Englebert Mazembe. Sasa tunaungana naye hapa manager Super Patrick Gakumba ambaye ni msimamizi wa mchezaji huyu kutokea Kigali pale nchini Rwanda. Kwa sasa yuko Rock City Mwanza kila maisha pale baada ya malipo ya Jean Othos Baleke kwenye mzigo wake. Lakini pia hapa nazungumza kuhusiana na adili ya Mzamiru Yassin. No, ni Kibu Dennis kumradhi, ambaye anatajwa dili yake ya kwenda nchini Sweden imeiva na nini ambacho kinaendelea hivi sasa. Super Manager Patrick Gakumba anaungana nasi asubuhi hii kutujuza zaidi.
Kiukweli kwamba kwanza kabisa nipende kuwashukuru Simba kwamba makubaliano tuliyokubaliana waliyatimiza vizuri. Jean Othos Baleke tulisaini mwaka mmoja na nusu na tukakubaliana kwamba tukiona kuna kuendelea kufanya vizuri kama tulivyokuwa tunataka ataendelea kufanya, tuta renew mkataba. Ni kweli katikati, kama unavyojua upepo wa mpira, Jean Othos Baleke alikuja kwa kasi, lakini baadaye Simba kwa ujumla, sio Othos Baleke, ikawa kidogo imeyumbayumba kwa sababu ya niseme kwamba damu mpya ama damu ambazo ilikuwepo nilikuwa damu za zamani, Simba yote ilikuwa inahitaji kurekebishwa. Kwa hiyo katikati hapo ni kawaida mchezaji akawa amemwaga Othos Baleke, muda wake uliisha, ulipoisha nikamwambia arudi Mazembe kwa sababu nilikuwa naendelea kumtafutia timu, na kwa sasa hivi tumepata Ittihad Tripoli ya Libya na anaenda safi kabisa sasa hivi pale, na tumesha saini pale, atacheza miaka miwili.
Aha. Ilikuwaje dili hiyo hadi kufikia hatua ya kukamilika kwa Jean Baleke?
Kwa kukamilika kwamba kwanza ukweli Mazembe ndio tulikubaliana kwa sababu Mazembe pale kama mnavyojua ilimtoa kwanza kwa mkopo Simba. Alikuwa hajamaliza mkataba wake TP Mazembe. Mazembe ilikuwa imemsainisha yule kijana miaka 5. Labda Watanzania na watu wote wanaofuatilia wajue kabisa. Kwa hiyo tulikubaliana kidogo, mpunga uliotoka pale tukakubaliana tuwape na sisi tubaki na chetu kidogo. Kwa hiyo akaenda pale wakawa wamemwachia kama mchezaji huru. Kwa hiyo sasa hivi ameenda pale Tripoli na amesajiliwa kwa kitita cha sio kingi sana, lakini $1,000 $80,000, na pale atakuwa analipwa mshahara wa $6,000.
Dola 6,000 kwa mwezi.
Sawa sawa.
Aha. Sawa. Na vipi baada ya yeye kuondoka Simba hakuna madai yoyote ambayo anadai pengine ndani ya Simba ama hii ikoje?
Hamna, Simba tulimalizana vizuri kabisa. Yaani Simba tulimalizana vizuri. Namshukuru chairman Try Again Salim Abdalla na cabinet yote. Na kwa kifupi tu ninachopenda kuambia ni kwamba naomba radhi mashabiki wa Simba kwa sababu mimi kwenye hii huu usajili uliopita nilikuwa sipo, nilikuwa nimeenda Sweden, ndugu yangu mwandishi wa habari, nilikuwa nimepeleka mchezaji wa Rwanda, lakini pia nilikuwa na kuna mchezaji mmoja wa Kitanzania hapo, labda hata nikimtaja hamna noma kwa sababu naye ni mchezaji anatafuta green pasture. Kuna mchezaji mmoja anacheza hapo Simba anaitwa Kibu Denis, naye nilikuwa nataka kuna timu ya Sweden ilikuwa inamtaka pia kabla hawajachukua Fiston Mayele pale Pyramid ilimniuliza, lakini kidogo kidogo mambo hayakuwa mawelewano hayakuwa vizuri, lakini kuna timu sasa hivi ya Sweden ilikuwa inamtaka huyo, nilikuwa nimeenda kwenye hiyo kazi. Kwa hiyo sikuleta striker Simba, ndio maana nimeomba radhi striker ambaye angesaidiana na wenzake, lakini usajili mwezi wa 6 watakiona kifaa ambacho kitasuka hapo. Yaani sasa hivi kinaandaliwa na kinafanya vizuri, na huko kiliko sitaki kukitangaza. Simba nataka irudi kwenye muda ule wa Kagere, wa Boko akiwa na Boko na Kagere na Okwi na nani anatoka Ubisong huyu Louis Mixon. Kipindi kile Simba ilipokuwa Simba, tutarudisha yale makali na waahidi hivyo wana Simba.
Na hii issue ya Kibu Gakumba imekuwaje? Kwa maana dili bado ipo ama nini ambacho kimekwamisha hii dili kufanyikiwa?
Dili ya Kibu Denis Sweden ipo, niwaambie ukweli. Kuna timu inamtaka pale na sitaki siwezi kutaja ni timu gani, lakini Pyramid yenyewe ilichomoa ikachukua Mayele, ilikuwa inataka kati, yani Pyramid haikucontact mimi kwa Mayele. Pyramid iliongea na wakala wa Mayele, alafu ikaongea na mimi pia kuhusiana na Kibu Denis, Lakini kiukweli nipenda niwaambie kwamba baadaye waliniambia kwamba amechagua Mayele, lakini ile timu nyingine ya Sweden yenyewe sasa inamtaka Kibu Denis. Ila sasa hivi siwezi nikazungumza mambo mengi, tuachie muda, muda utaongea ndugu yangu. Usitake kuniongelesha mengi wakati muda hujafika, kijana tukamweka kwenye concentration ya timu nyingine wakati sasa hivi anaitumikia Simba.
Na kwa hiyo maana yake kwenye dirisha kubwa huko huenda nafasi ikawa nzuri zaidi kwake.
Yaani sana. Si kijana anajituma, mnaona rafiki yangu.
Yeah, ni kweli.
Kijana anajituma anafanya kazi, eh? Kijana anajituma anafanya kazi, yana akicheza kweli unaweza ukafikiri timu ameinunua. Yana na pia unaona kama Victor Osimhen pale nani, unaona Victor Osimhen anavyocheza huyu nani Nigeria anavyojituma ni kama Kibu kwenye set. Wewe unaona kabisa. Kijana anajituma na suka na panda na tafuta unaona kabisa anajua kazi inayomweka mjini.
Yeah, kabisa. Kabisa kabisa. Aha. Sawa, na vipi sasa Jani anatarajia kuondoka lini ama ndo tayari ameshafika kule Libya kujiunga na timu yake?
Bado hajaondoka, lakini ataondoka kati ya Alhamisi ama Ijumaa atakuwa pale. Mipango sasa hivi ni maandalizi na kuaga, lakini yeye sasa hivi alikuwa ameenda kule kwa kuwaonyesha kwamba yuko tayari,
Ndio.
amerudi, lakini anaondoka tena. Kwanza amefika kule Libya akafanya mazingira fulani ya kuweka sawa, lakini amerudi tena sasa hivi, na kwa hiyo anarudi baadaye kwenda kufanya kutumikia timu.
Sawa, na Gakumba, kabla tujamaliza, wachezaji wa kibongo wengi wamekuwa wanafanya vizuri sana katika siku za hivi karibuni. Vipi, hauoni pia kuna nafasi ya walau kuwasimamia wengine ili kuwapa green pasture?
Ni kweli kabisa umeongea point. Yani sasa hivi niko Tanzania, nimekuja Mwanza, lakini nataka kuna vijana wengi, kuna kama kijana mmoja niliwahi kumuona siku hizi hawini vizuri. Kuna dogo mmoja alikuwa anafanya vizuri kwenye under 17 nadhani, zile dogo alikuwa anaitwa Zidane, nilikuwa nimemcheki nikatafuta contact yake, alikuwa anacheza Dodoma Jiji. Siku hizi naona mambo yake sio mazuri sana kama ilivyokuwa. Mimi napenda vijana wadogo sasa hivi, lakini kuna Clement Mzize huyu wa Yanga, naye ukimwangalia bado tu kidogo kidogo anasumbua kwenye uzoefu, lakini bado ni kijana mdogo.
Yeah.
Naamini kwamba sasa hivi nitafanya kazi na vijana wa Kitanzania na tutafika mbali kiukweli. Alafu Tanzania imejaliwa wanakuwa na mastriker wana.
Kabisa.
Napenda nimshukuru sana rafiki yangu mmoja ambaye ni Simon Msuva. Simon Msuva ni rafiki yangu, nilimpatia dili Katari, lakini akawa ameniambia kwamba amepata dili Saudi Arabia, na kweli alipokwenda pale naye akaniambia bwana, ulikuwa umenipambania, akasukuma mtonyo kidogo, nikakaa sehemu fresh, kiyoyozi kikanipiga. Naye namshukuru mdogo wangu.
Kwa ndo maana uko sasa hivi uko zako Mwanza unakula maisha kidogo, super manager.
Niko hapa bwana hivi. Niko pale kabisa rafiki yangu. Karibu sana ndugu yangu.
Patrick Gakumba, super manager, mimi nakushukuru sana bana na asante sana kwa kuungana na sisi hapa. Niko Tabora sasa hivi bana.
Asante sana ndugu yangu kabisa. Kila la heri timu ya nguvu moja Simba kesho wapate nani ushindi, kwa sababu hiyo ni timu ambayo iliniingiza hapa kwenye soko la Tanzania nikimleta MK14 Meddie Kagere. Kwa hiyo bwana anakuambia old is gold bwana.
Kabisa kabisa, ya kabisa. Nakushukuru sana super manager.
Asante ndugu yangu, Mungu akubariki rafiki yangu.
Shukrani sana.